Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akimwambia, ya Rasulullah, mke wangu harudishi mkono unaomnyokea, mkono wowote unaonyoka kwake haurudishi. Maana yake mwanamume yoyote akijaribu tu tayari twende. Mtume anamwambia basi muache kama ndo hivyo, si mke huyo kabisa kabisa. Ambia ya Rasulullah, siwezi kumwacha mimi, maana yule mwanamke ndo. Ndio hivyo sio? Basi nenda. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka maneno mabaya mazito kabisa kwa wanaume kama hawa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia kwa jicho la rehma mtu yoyote ambaye ni the youth. The youth ni mwanamume ambaye hana wivu, anajua fika kwamba watu wanacheza na mkewe, anajua fika kwamba watu wanastarehe, macho yao yanastarehe kumuona mkewe anapotoka nje, sura yake, mashepu yake, maungo yake. Watu wanaona raha, wanasubiri hasa mke wake atoke. Lo, fulani kaoa bwana, fulani anachuma bwana. Basi vile anavovaa yule mwanamke, anavotoka kajipamba sura yake, alimradi manukato anavonukia, wasema chuma cha fulani kinapita hicho. Anajua kwamba watu wana enjoy kwa mkewe, halafu bado tuna yeye anasema nitafanyeje kaniweza. Kakuweza huko mbele kuna kutokuangaliwa kwa jicho la rehma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ule youth. Umeoa wewe au umeoa nyote? Umeoa wewe peke yako. Sasa kwa nini wanafaidi wote? Hakadha lazima mtu afaidi. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha.